Khairiyya Online TV, kisima cha maarifa na burudani.
Online TV, matangazo ya moja kwa moja kutokea hapa katika viwanja vya Jumuiyatul Islamia. Sasa hivi ni tamati, tunaenda kulikamilisha zafa kubwa ambalo limezunguka mji huu mzima wa Pangani, na muda huu tunaenda kulikamilisha hapa ambapo wazee tayari wameshaanza kujipanga kwa ajili ya kupokea zafa letu. Tunaendelea kuambia kwamba kama ndio kwanza unafungua chaneli yako ya YouTube Khairiyya Online Television, tunakuomba uguse alama ya neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu hizo na nyingine nyingi. Ni jumla zaidi ya magari 30 yakiwa yamepanga msafara mmoja, lakini zaidi ya watu maelfu ya watu wakiwa wameungana na waumini wa Kiislamu wa Pangani kushiriki Jumuiyatul Islamia Day ambayo leo ni kilele chake, na kama inavyoonekana mazingira yamependeza kabisa na tayari zafa iko ukingoni kukamilika. Tunakuomba mtazamaji wetu wa Khairiyya Online Television popote ulipo, endelea kubaki nasi, mazuri yako hapa Jumuiyatul Islamia. Tunakukumbusha kwamba hapa ni moja katika madrasa ambazo zinasimamiwa na ndugu Rajabu Abdurrahmani Abdallah ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga, lakini ni mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri ya Chama cha Mapinduzi Taifa, lakini vile vile Sheikh wa wilaya ambaye ni mudiri wa Jumuiyatul Islamia, bila ya kusahau Sheikh wa mkoa ambaye ni mmoja katika walezi wa taasisi hii. Ndugu yangu mtazamaji, jambo ni kubwa sana leo ikiwa ni tunahitimisha siku ya tatu mfululizo tangia kuanza kwa matukio haya pale Januari ya 12 ambayo ilikuwa ni siku ya ufunguzi na leo ikiwa ni siku ya kilele. Niko hapa na ndugu Rajabu Abdurrahman ambaye ni mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga, lakini vile vile mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri ya chama taifa ambaye ndiye mmoja katika waandazi wakubwa wa jambo hili. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, tunawaambiaje Waislamu ambao kwamba mpaka muda huu wanatufuatilia katika jambo letu?
Bwana, sisi tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ametufanyia ukarimu mwingi sana wa afya, umri, lakini pia kutuwezesha jambo letu hili alhamdulillah kulifanya kwenye ukubwa wake. Haya yote ni mapenzi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo mimi wito wangu tu kwa Waislamu wa Pangani, basi jambo kama unavyoona ukubwa wake, kwa hiyo tuwaomba usiku inshallah, ambapo jambo litaendelea kuendelea kwenye kumalizia, basi waje kwa wingi kama walivyojitokeza kwa wingi, lakini wale ambao wako nje ya Pangani basi waendelee kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii
Ikiwemo Khairiyya Online TV. Khairiyya Online TV.
Khairiyya ambao tuko nao toka majuzi hapa, kwa hiyo wafuatilie na kwenye Global na mitandao mingine yote, vyombo vyote vya habari leo vipo hapa, kwa hiyo vitarusha kwenye mitandao ya kijamii na kwenye mitandao mingine.
Kutoka majuzi, alhamdulillah. Sawa sawa. Ndivyo.
Kwa basi tumshukuru Mwenyezi Mungu kweli.
Lakini watu tulioongea nao wanasema kwamba jambo la mwaka huu limekuwa tofauti sana, wanasema la mwaka huu ni kubwa mno. Unasemaje wewe ambaye ni mwandaaji mfululizo back to back wa maulidi hizi?
Wao hawataki kushangaa kwa sababu wao na mimi wote waandaaji.
Sawa sawa.
Wao na mimi wote waandaaji. Kubwa tumshukuru Mwenyezi Mungu tu, huu sio ujanja wetu, ni Mwenyezi Mungu tu ndiye anawezesha kila jambo, na sisi kazi yetu ni kufanya mambo haya ya dini.
Ndio.
Tunapofanya mengine ya kidunia, lakini hatutakiwi tumsahau na Mungu wetu, kwa sababu wewe unafahamu wamal hayatu dunia illa mataul ghurur.
Ndivyo.
Kwa hiyo kwanza akhera.
Ndivyo.
Kwa hiyo tukifikia akhera, maana yake basi Mungu atabaraka katika mambo mengine pia. Kwa hiyo lengo letu sisi tufanye makubwa zaidi kwenye dini yetu, kwenye jamii yetu.
La mwisho ni Khairiyya Online TV ipo Tanga hapa na anafanya kazi nzuri ya kutangaza dini ya Kiislamu. Unawaambiaje vijana hawa ambao wanajikakamua kuhakikisha kwamba matangazo ya Kiislamu yanafika mbali duniani?
Kwanza mimi binafsi yangu niwapongeze sana.
Sawa sawa.
Niwapongeze sana, wanafanya kazi kubwa, lakini nilitamani nikae nao, sema tu mambo yamekuwa mengi, na unafahamu nimefanya mambo mengi kwenye chama, ziara nini, kwa hiyo sijatulia, lakini hamu yangu nikitulia, basi nikae na Khairiyya pia tuone tunasukuma mbele pia dini yetu kwenye mambo mengi sana.
Ndivyo. Ndivyo. Sahihi.
Kwa hiyo tutawashika mkono kama tunavyowashika mkono wengine.
Inshallah.
Nisipoteze muda kwa sababu ndugu Rajabu ambaye ni mwenyekiti wa sehemu ndio mwandaaji wa shughuli hii na ana mengi ambayo yanamsibu sasa hivi. Tumwache aendelee na majukumu, sisi tuendelee kuendelea kwa pamoja kwa sababu jambo letu bado linaendelea. Mtazamaji wa Khairiyya Online TV, ni kuombe usikae mbali kwa sababu Jumuiyatul Islamia ndio kwanza kumekucha, mambo ndio kwanza yameanza. Tuna zaidi ya mawaziri wanne ambao wanatarajiwa kufika hapa, lakini tunao wakuu wa mikoa, hasa mkuu wetu wa mkoa wa Tanga atafika hapa, lakini pia tunatarajiwa kuhudhuriwa na viongozi wengine wa Chama cha Mapinduzi wa ndani na nje ya Tanga, lakini mashehe wa zaidi ya taasisi zote watakuwepo hapa. Wewe mtazamaji wetu, ni kuombe tu usikae mbali, kwa sababu kama utakosa hili basi kwa hakika umekosa jambo. Niseme endelea kuwa nasi. Salamu alaikum.
Khairiyya Online TV, kisima cha maarifa na burudani.